بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wote wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangalia juu ya fani ya historia na tukiwa katika mada zinazofundishwa katika kidato cha tatu. Katika kipindi chetu kilichopita tuliangalia namna ambavyo Waislamu walijiandaa kwa ajili ya msafara wa Tabuk na yale ambayo yamejiri kwa wale ambao hawakwenda, wengine kwa dharura za uongo, wengine kwa dharura za uzembe, na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya mpaka wakaweza kusamehewa na wao wenyewe wakakiri kwamba kweli walikuwa wamekosea. Baada ya hapo, kilichofuatia ni kutazama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kukamilisha ujumbe wa Uislamu. Tulianza kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya msafara wa Tabuk alibakia Madina kupokea ujumbe kutoka sehemu mbalimbali za bara Arab ambao walimiminika kuja kujifunza Uislamu. Tuliona kwamba miongoni mwa watu waliokuja ni watu wa Taif, mji ambao wakazi wake ni Banu Thaqif, ambao walikuwa ni maadui wakubwa wa Uislamu hata baada ya Fathu Makka na vita vya Hunain. Nao walituma ujumbe kuja Madina kujifunza Uislamu. Kabla ya ujumbe wa Taif, alitangulia mkubwa wao Bwana Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi kuja Madina na kusilimu. Kusilimu kwake kulitokana na uyakini alioupata juu ya ukweli wa ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa pamoja na Suhail katika mazungumzo yaliyopelekea makubaliano ya mkataba wa Hudaibia. Mara tu aliposilimu, aliona arudi Taif kwa watu wake awafahamishe waingie katika neema ya Uislamu na kuachana na kuabudu masanamu. Alifikisha ujumbe huu bila ya hofu yoyote, kwa kujua kuwa watu wake, kwa kuwa wanamkubali kama kiongozi wao, watamsikia na kumfuata. Kinyume na mategemeo yake haya, watu wake walimkasirikia sana, wakamzingira nyumbani kwake na kummiminia mishale. Alipokuwa anavuta pumzi zake za mwisho, walimuuliza, unakionaje kifo chako? Alijibu, ni zawadi aliyonitunuku Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kufa shahidi. Mimi ni sawa na wale mashahidi waliokufa vitani wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo nizikeni pamoja nao. Maneno haya ya Urwa iliwaathiri sana wauaji wake. Walijikuta kwa kitendo chao kile, wakaona watume ujumbe kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea ujumbe wa Taif kwa furaha na kuwakaribisha katika hema iliyokitwa karibu na msikiti, ili iwe rahisi kwao kuhudhuria darasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na uweze kuisikiliza Qur'ani ikisomwa hasa katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafahamisha kuwa jambo la awali na la msingi katika imani ya Uislamu ni kukiri kwa dhati kuwa hapana mola ila Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wajumbe wa ujumbe huu walikuwa huru kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa upande wake aliwafundisha Uislamu kama ulivyoelekezwa na Mola wake katika Qur'ani. Ujumbe huu ulitoa ombi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa pamoja na kuwa wameukubali Uislamu, waruhusiwe kutofuata baadhi ya maamrisho na makatazo ambayo kwayo waliyaona kuwa magumu kulingana na mazoea yao. Waliomba wasamehewe yalikuwa haya. Jambo la kwanza ambalo waliomba wasamehewe ni kwamba waliomba wasikatazwe zinaa. Walidai kuwa watu wengi kwao hawajiingizi katika maisha ya ndoa, hivyo hawana budi kufanya zinaa ili kutosheleza matashi yao ya kimwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu, Hiyo haiwezekani, kwani zinaa imeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani amesema, na wala msikaribie zinaa, hakika hiyo ni uchafu mkubwa na njia mbaya kabisa. Jambo la pili waliomba ni kuwa wasikatazwe kupokea riba kutokana na fedha walizokopesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahakikishia kuwa hatawaruhusu kamwe kupokea riba, bali iliyo haki yao ni ile rasilimali tu, kama Qur'ani tukufu inavyobainisha: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na acheni yaliyobakia katika riba ikiwa mnaamini. Hiyo ni sura ya pili aya 278. Na jambo la tatu, waliomba kuwa waachiwe waendelee kunywa pombe. Walidai kuwa hutengenezwa na mimea wanayoilima na kuwa ndio kipato chao kinachotokana na pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakatalia ombi lao hili na akasomea aya katika Qurani sura ya 5 aya 90 inayosema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli ni uchafu na ni katika amali za shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Kisha walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa walifanyeje sanamu lao la Allat. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu moja kwa moja bila kusita, livunjeni. Mmoja wao aliangua kilio na wote kwa ujumla wakaonyesha hofu waliokuwa nayo kuwa kama lile sanamu linajua nia yao hii ya kulivunja litawaua wakazi wote wa eneo lile. Umar radhiallahu anhu aliyekuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamaki na kusema, Abduyal, mjinga kiasi gani? Hilo si chochote bali ni sanamu lililochongwa kutokana na jiwe lisilo na uhai. Kisha waliomba kuwa sanamu la Lat libakishwe kwa muda. Kwanza waliomba libakishwe kwa miaka 3, kisha miaka 2, kisha mwaka mmoja, kisha mwezi mmoja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kata kata ombi hili na kuweka wazi kuwa kamwe Uislamu hauwezi kwenda pamoja na ibada za masanamu. Mwishowe waliomba kuwa wasihusike kulivunja sanamu hilo kwa mikono yao. Ombi hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakubalia, na alipokuwa akirejea alimtuma Abu Sufyan na Al-Mughira waandamane nao wakafanya kazi ya kuvunja masanamu yote ya Taif. Hawa wawili walikuwa ni marafiki wakubwa wa Banu Thaqif katika enzi za ujahili. Jambo la tano, waliomba kuwa wasamehewe kusimamisha swala 5 za siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu kuwa hapana ruhusa ya kuacha swala, kwani hapana amali yoyote njema itakayopokelewa katika Uislamu pasina swala. Swala ni moyo na roho ya Uislamu. Swala ndiyo inayomwezesha mja kutenda mema na kuacha maovu, kama Qur'ani inavyosisitiza. Soma ulioletewa wahi katika kitabu na usimamishe swala. Bila shaka swala humzuilia mja na mambo machafu na maovu, na kwa yakini kumbuko la Mwenyezi Mungu lililopo ndani ya swala ni jambo kubwa kabisa la kumzuilia mtu na mabaya, na Mwenyezi Mungu anajua yote mnayotenda. Baada ya mwezi hivi ujumbe wa Taifu ulirejea makwao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Uthman bin Abil As akawe mwalimu na kiongozi wao aliyekuwa mjuzi mkubwa wa Qur'ani. Kutokana na mafunzo ya Uislamu aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumbe huu, tunajifunza kuwa Uislamu wa nusunusu haukubaliki kabisa. Muislamu wa kweli ni yule anayetekeleza kwa kadiri ya uwezo wake maamrisho yote ya Allah na kuacha makatazo yote kama alivyoelekezwa katika Qur'ani na kufafanuliwa kwa vitendo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa msisitizo zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha, enyi mlioamini, ingieni katika hukumu zote za Uislamu, wala msifuate nyayo za shetani, kwa hakika yeye kwenu ni adui dhahiri. Hii ni sura ya pili aya 208. Muda wote uliobakia wa mwaka wa 9 Hijiria baada ya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia Madina kupokea makundi kwa makundi ya watu kutoka makabila mbalimbali waliokuja kusilimu na kujifunza Uislamu. Wengine walikuwa wakibakia humo humo Madina mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipolikataza jambo hili katika aya ifuatayo, sura ya 9 aya 122. Wala haiwapasi Waislamu kutoka wote katika miji yao wakaja kuishi Madina. Lakini kwa nini halitoki kundi tu katika kila taifa miongoni mwao liende Madina kwa Mtume kujielimisha vema Uislamu, na kisha wakaja kuwaonya wenzao waliosalia makwao watakapowarudia, ili wapate kujihadharisha na mabaya. Mpaka mwaka wa 9 Hijiria bado ibada ya hija ilikuwa inafanywa na Waarabu kwa kufuata mila za kijahili kama vile kutufu uchi na kuabudia masanamu yaliyokuwa nje na ndani ya Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa katika hali ya kuhudhuria hija hii ambayo ndiyo ya kwanza baada ya Fathu Maka. Hivyo alimteua Abubakari aongoze msafara wa hija. Kwa hiyo katika mwaka wa 9 Abubakari aliongoza msafara wa hija kwenda kuhiji kwa namna ambavyo inapaswa kuhiji. Abubakar radhiallahu anhu aliongoza msafara huu akiwa na watu 300 kutoka Madina kwa nia ya kwenda kuwafundisha Uislamu namna ya kutekeleza ibada ya hija kwa usahihi. Baada ya Abubakar kuondoka, nyuma yake ilishushwa wahi katika surati Tauba ambao ni tangazo lililotaka likifikishwe kwa watu katika hija ya mwaka ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Ali bin Abi Talib akalisome tangazo hili mbele ya watu wote waliohudhuria katika uwanja wa Arafa. Tangazo lenyewe ni hili, linasema: hii ni tangazo la kujitoa katika dhima litokalo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa wale mlioahidiana nao miongoni mwa washirikina. Waambieni basi tembeeni katika nchi miezi 4 kwa salama, kisha vitakuwa vita baina yenu na sisi. Najueni kwamba ninyi hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwadhalilisha makafiri. Na ni tangazo litokalo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kufahamishwa watu siku ya hija kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu yu mbali na washirikina na pia mtume wake yu mbali nao, hawana haja na ahadi zao. Basi kama mkitubu ndio kheri kwenu, na kama mkikengeuka basi jueni kwamba ninyi hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Na wapashe waliokufuru habari ya adhabu iumizayo, isipokuwa wale mlioahidiana nao miongoni mwao hawa washirikina, kisha hawakukupunguzieni chochote wala hawakumsaidia yeyote juu yenu, basi watimizieni ahadi yao mpaka muda wao. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaomwogopa. Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, basi waueni washirikina popote mwakutapo, wakamateni mateka, wazungukeni na wakalieni katika kila njia. Lakini wakitubu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi waacheni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha akitoya kubali, usimlazimishe kusilimu wala usimdhuru. Mfikishe mahali pake kwa amani, na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua. Itakuwaje kuwepo ahadi na washirikina mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mtume wake, isipokuwa mlioahidiana nao mbele ya msikiti mtukufu wa Kaaba na wakatekeleza ahadi zao? Basi maadamu wanakunyookeeni kwa uzuri, nanyi pia wanyookeeni kwa uzuri. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaomwogopa. Vipi mtatekeleza ninyi peke yenu, hali wakikushindeni hawatazami kwenu udugu wala ahadi, wanakufurahisheni kwa vinywa vyao tu, hali nyoyo zao zinakataa hayo, na wengine katika wao ni maasi. Hii ni sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 8, ambayo baada ya kumaliza kusoma aya hizi 8 mbele ya Kadamnasi, Ali radhiallahu anhu aliongeza kusema, nimeamriwa kukutangazieni kuwa hapana kafiri yoyote atakayeingia peponi, hapana kafiri baada ya mwaka huu atakayeruhusiwa kuhiji, wala hapana yoyote atakayeruhusiwa kutufu uchi. Yoyote yule mwenye mkataba wa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam utaheshimiwa mpaka muda mkataba wake uishi. Miezi 4 imetolewa kwa makabila ili waweze kurudi makwao kwa usalama. Baada ya muda huo mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umekwisha. Abu Bakari kama mwakilishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali kama mtangazaji wake, wote walitekeleza wajibu wao ipasavyo na kumrudi Madina mara tu baada ya hija. Hapo ndiyo tunakomeshea kwenye kipindi chetu hiki cha leo. Kipindi kijacho tutaangalia yaliyojiri katika hija ya kuaga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni mwaka mmoja baada ya mwaka wa Tabuk. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya hija ya kuaga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.